Makofi ya juu namna hii. Aha. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu, Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu, Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
Mungu wa miungu,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana, Bwana,
Mungu wa miungu, Wa miungu, Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
Mungu wa miungu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu, Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Enzi na utukufu tunakupa Yesu, ni wewe tu, Mungu wa miungu, Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Adhama na sifa tunarudisha kwako ye, ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Ni wewe tu Bwana,
Wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana.
Wa miungu,
Cheza tena kwa Bwana. Come on, twende.
Mungu wa miungu. Twakusifu, twakutukuza, twakubariki, ewe Bwana. Twakusifu, twakutukuza, twakubariki, ewe Bwana. Twakusifu, twakutukuza, twakubariki, ewe Bwana. Twakusifu, twakutukuza, Twakubariki ewe Bwana, umetukuka.
Umetukuka, umetukuka Bwana, umetukuka,
Umetukuka.
umetukuka, umetukuka Bwana, twakubariki, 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 twakubariki Yahweh.
Twakubariki.
Yeah.
Twakubariki.
Twakubariki, twakubariki, twakubariki Bwana,
Twakubariki.
twakutukuza, twakutukuza, twakutukuza Bwana. Eho.
Twakutukuza.
Tena tena, come on. Twakutukuza, twakutukuza, wewe umwema kwangu. Twakutukuza, twakutukuza, wewe umwema kwangu. Bwana twakutukuza,
Twakutukuza, twakutukuza, wewe mwema kwangu.
Bwana twakutukuza,
Twakutukuza, twakutukuza,
wewe
wewe mwema kwangu.
Bwana twakutukuza, yeah, wewe
Twakutukuza, twakutukuza, wewe mwema kwangu.
Bwana twakutukuza.
Twakutukuza, twakutukuza, wewe mwema kwangu.
Haleluya kwa Bwana si.
Tunaenda kumwabudu Mungu wetu, yeye ambaye ni kila kitu kwenye maisha yetu, ambaye nyakati zote tunamwamini, nyakati zote ambazo Bwana yeye yuko pamoja nasi. Basi tukanyanyue maneno yetu ya vinywa vyetu, tukamwambia kwamba ni yeye peke yake ameinuliwa juu kwenye maisha yetu. Umeinuliwa juu, Yesu, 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 juu ya mataifa yote, juu ya vizazi vyote, wewe umeinuliwa juu, Yesu, umeinuliwa
Juu, Yesu, umeinuliwa juu. Yesu,
Yesu, umeinuliwa,
umeinuliwa juu.
Umeinuliwa juu.
Yesu umeinuliwa juu,
Yesu umeinuliwa juu.
juu ya majina yote Bwana umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa juu.
Yesu
Yesu
umeinuliwa.
umeinuliwa juu.
Yesu
Yesu
umeinuliwa
umeinuliwa juu.
kwenye moyo wangu, umeinuliwa Bwana, umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa juu.
Yesu umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa juu.
Yesu umeinuliwa juu, juu ya miungu yote Bwana, ni wewe peke yako umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa juu. Yesu
Yesu,
umeinuliwa juu.
Yesu
Yesu
umeinuliwa.
umeinuliwa juu.
Yesu umeinuliwa.
Yesu umeinuliwa juu.
Yesu, Yesu.
Yesu.
Unaweza kumtukuza Bwana kwa maneno yako ya kinywa chako. Mwambie Bwana, umeinuliwa kwenye maisha yangu. Ni wewe peke yako umeinuliwa kwenye maisha yangu. Ni wewe peke yako umeinuliwa kwenye maisha yangu. Unaweza usiwe na maneno, mwambie tu Bwana asante, kwa maana umeinuliwa kwenye maisha yangu. Kuishi kwetu, kukua kwetu, afya tuliyo nayo ni yeye amehusika Bwana, ni wewe umehusika Bwana, ni wewe umehusika Bwana. Tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu, tunakuinua Yesu. Oh, Hosana juu mbinguni, duniani we amani, umeinuliwa juu. Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani we amani, umeinuliwa juu. Yesu, Hosana juu mbinguni,
Hosana juu mbinguni, duniani we amani, umeinuliwa juu.
duniani umeinuliwa juu.
Yesu,
Hosana juu mbinguni, duniani wema
Hosana juu mbinguni, duniani we amani, umeinuliwa juu.
umeinuliwa. Yesu, Hosana juu mbinguni,
Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani we amani, umeinuliwa juu.
wewe Bwana wangu umeinuliwa. Yesu, Hosana juu mbinguni.
Yesu, Hosana juu mbinguni, duniani we amani,
Ni maneno machache ya kumwambia Bwana, peke yake uinuliwe. Umeinuliwa,
Worship you, Lord, we worship you. Tunalitukuza jina lako e Bwana. Wewe ni Mungu wa miungu, haulinganishwi wala haufananishwi. Wewe Bwana umeinuliwa juu mbinguni. Sante kwa sababu ya uwezo wako na nguvu zako. Sante kwa ajili ya baraka yako ya siku 8 ambazo umetupa hapa KKKT Kurasini. Tunakutukuza kwa yote ambayo umeachia e Bwana, kama mbegu kwenye mioyo yetu. Na Mungu, tunavyomaliza uwe nasi kwa upako huu wa Omega. Gusa mioyo yetu, gusa fikra zetu, mawazo yetu ya ndani. Sema na mioyo yetu vile unavyoona inafaa e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina na damu ya Yesu Kristo, sifa, heshima na utukufu ni vya kwako daima. Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Mnaweza mkakaa. Amba ukae taratibu. Ukae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kama nini kuwa nyumbani kwa Bwana. Ni vile tu tuna haraka na ratiba na lazima tuheshimu muda na ratiba, lakini kwetu sisi tungetamani tukae hapo siku nzima. Siku yetu ya 8 na ya mwisho ya semina. Tunamshukuru Mungu sana tumekuwa na wewe kwa siku 8 kuanzia Jumapili iliyopita na leo tunavyohitimisha. Muamini Mungu kama ukupata nafasi atakuhudumia kwa kile ambacho ameandaa leo. Na kama ulibanwa kabisa lakini unatamani kufuatilia kubwa tumelokuwa nalo, unajua somo nilokupa linasema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni, za mbingu, ili uishi maisha ya utoshelevu kiroho, kiuchumi hapa duniani. Na hapa tumeongea ufunguo mmoja tu. Kuanzia Jumanne tulikuwa tunaongea ufunguo mmoja unaitwa ahadi za Mungu. Kwambia mwezi uliopita nilianza kufundisha somo hili kule Ifakara, na kule tuliachilia funguo mbili, urejesho na ufunuo. Na namwamini Mungu kabla mwaka hujaisha atanipa kusema funguo nyingine mbili. Kwa hiyo tutakuwa na funguo jumla 5. Lakini kwa wiki nzima tumekuwa tukiongea ufunguo mmoja wa ahadi za Mungu hapa, na Mungu ananipa kuhitimisha hilo leo hapa kwa kadri na jinsi ambavyo inampendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimefurahi kumwona mama yangu Helen Bisimba. Miaka nafikiri 8 hatujaonana, nimemwona leo na mtukuza Mungu kwa ajili yake. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili yake. Na nafikiri miaka 8, mara mwisho nimeonana naye mwaka 2013 au miaka zaidi ya 8 maybe, miaka zaidi ya 8 nafikiri. Miaka kama 10 na mwaka 2013 14. Unajua kitaaluma mimi ni mhasibu na mkaguzi wa mahesabu, kwa hiyo nina leseni ya bodi yetu ya ukaguzi wa mahesabu, yani kwa lugha yetu ya kitaalamu membership yangu ya bodi ya ukaguzi wa mahesabu ni CPAPP in public practice. Kwa hiyo mkate wangu wa kila siku, mimi ni mkurugenzi wa kampuni ya ukaguzi wa mahesabu ya nje, ushauri wa kikodi na ushauri wa kibiashara. Hicho ndio ninachofanya kwa mkate wa kila siku. Na kwa neema ya Mungu niko madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa miaka nafikiri 2013 14 nilikuwa ni mkurugenzi nikiongoza taasisi yake kwa ukaguzi wa nje, na katika maongezi yetu akaniambia ana mtoto anaitwa Baraka. Kwa hiyo niko kwa mama yangu. Si mnishangilie jamani. Haleluya. Ni neema kubwa sana na namshukuru Mungu kwa ajili ya kunifanya kuwa nyumbani kiasi hiki. Leo nataka nimalize na wewe kwa kitu ambacho Mungu anaweka ndani yangu. Unajua tumekuwa tukiongea ahadi za Mungu kama ufunguo wa kusaidia kufungua hazina za mbingu, na tumeongea mambo kadhaa. Moja, nimekuonyesha jinsi ambavyo ahadi za Mungu zimebeba mafanikio yako ya kiuchumi. Ile Zaburi ya 119 mstari wa 162 anasema, ninaifurahia ahadi yako kama mtu apataye mateka mengi. Mateka mengi, neno la Kiingereza pale limesema great treasures, hazina kubwa. Hiyo ni mali, hayo ni mafanikio ya kiuchumi. Kwa hiyo kupata ahadi ya Mungu ni sawasawa na kupata hazina ya thamani kubwa, Mafanikio ya kiuchumi. Nikakueleza misingi mitatu ambayo inafanya ahadi za Mungu zitimie. Nikwambia kila ufunguo una msingi, kila ufunguo una meno ya aina yake ili ufungue hicho kitasa. Hata pale ambapo hamna kitasa ni password. Kwa hiyo kila sehemu yenye lock ina password yake, pattern yake tofauti, combination ya namba tofauti ili iweze kufungua. Kila encryption ina namna ya kuifungua, na ndivyo zilivyo funguo hizi. Na ufunguo wa ahadi una aina tatu za kufanya ufanye kazi. Moja, tulisema inapokelewa katika njia ya Yesu Kristo. Lakini pili, tuliongea habari ya kutafakari, meditation. Tatu, tukaongea habari ya jinsi ambavyo unaweza kupokea huu ufunguo kwa saburi, kwa kusubiri, kwa uvumilivu. Na nikakwambia kanuni sita. Jana nilimalizia kanuni ya sita ambayo itafanya hizi ahadi za Mungu ziwe halisi kwako. Tumeongea kanuni sita, sio rahisi kurudia, lakini hayo ndio tumekuwa tukiongea wiki nzima hii, na na uhakika kila ambaye amepokea kwa imani na kutendea kazi, mwanzo mpya unakuja kwake wa mafanikio ya kiuchumi katika jina la Yesu. Lakini moja ya hizi siku tuliongea habari ya jinsi ambavyo ahadi zote za Mungu ni kweli na amini. Ahadi zote za Mungu ni za uhakika. Na nikakupa mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15, na mimi nataka kuanzia hapo leo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15. Nini nataka kukusemesha? Kitu ambacho nataka kusema, ninaona inawezekana bado una swali ambalo unajiuliza ya kwamba inawezekanaje Mungu hajajibu ahadi zangu na wakati nimemwomba Mungu. Kuna watu wanasema mbona mimi ni mwaminifu kwa Bwana, mbona mimi nimemwomba Mungu lakini Mungu hajajibu, mbona Mungu hajajibu? Na tunazungumza habari ya ahadi za Mungu, kwa hiyo unatakiwa kuona majibu. Pamoja na yote ambayo tumejifunza, inawezekana ukaomba usione kama umejibiwa. Kwa hiyo kuna maswali kama sio sasa, baadaye linaweza likaibuka unapo implement hili somo ya kwamba mbona nimeomba sana sijajibiwa, mbona nimekuwa mwaminifu sana Mungu hajanijibu. Na Mungu anataka niseme na wewe mambo nane ya kuchunguza na kufanyia kazi unapoona maombi yako yamechelewa kujibiwa, unapoona maombi yako ni kama yamechelewa kujibia, unapoona ahadi ni kama zimekawia na umefanya yote ambayo tumesema, uwe na checklist ya kuangalia mambo kadhaa ya kuweka sawa na kufine tune, ili unavyofanya hivyo uwe na uhakika ya kwamba umerudi kwenye mstari ambao Mungu anataka ukae na ajibu maombi yako. Kwa hiyo ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 una maandiko yanasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kwa hiyo unaona kuna mambo kadhaa ambayo tunazungumzishwa pale. Kwanza, tuwe na ujasiri ndani ya Mungu, na tukishakuwa na huo ujasiri kwa Mungu, tuombe, tuombe, sharti uombe, na sio tu uombe. Kigezo cha tatu, wale walikuwepo jana tulikuwa tunaongea kila ahadi na vigezo. Kigezo cha tatu, uombe sawasawa na mapenzi ya Mungu, na Biblia inasema ukitimiza hayo Mungu anasikia. Alafu akisikia, ongeza kigezo cha nne, anasema ujue ya kwamba anasikia. Ujue, uwe na uhakika ya kwamba anasikia. Na ukijua ya kwamba asikia, Biblia inasema uomba chochote, uomba chochote, uomba chochote, ujue tena ya kwamba unazo zile haja tulizomwomba. Angalia, tulizomwomba ni wakati uliopita, tunapokea wakati uliopo, tunazo zile haja tulizomwomba. Kwa hiyo kila unavyoomba sharti upokee, kila unavyoomba sharti upokee. Ni moyo, jambo la kwanza ambalo nataka uchukue, jambo la kwanza, checklist ya kwanza ambayo lazima uende nayo unapoona kama maombi yamechelewa au hayajajibiwa. Nasema unapoona, kwa sababu kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, na ahadi za Mungu ni kwamba ajibu maombi yako yote. Kwa hiyo kwa jinsi ya kibinadamu sisi, kwa sababu tumefungwa na muda, wakati mwingine tunaona Mungu amechelewa au hajajibu, lakini ukweli ni kwamba hiyo terminology kwenye ulimwengu wa roho haipo. Lakini kwa sababu tunaishi duniani, ukiona imekutokea, chunguza haya mambo nane na yafanyie kazi tena. Jambo la kwanza ambalo nataka uone ni kwamba ni moyo wa Mungu, ni moyo wa Mungu kujibu maombi yako yote.
Ni mapenzi ya Mungu kujibu ahadi zako zote. Mungu anataka kukupa haja zako zote uombazo. Huu mstari tuliosoma anasema tukiomba kwa kufuata visharti vile ambavyo vimewekwa kwenye ule mstari, uhakika tulionao ni kwamba tuombayo yote, sio baadhi, tuombacho chote, chote tuombacho tuna uhakika ya kwamba tumepokea. Kwa hiyo Mungu anataka kujibu maombi yako yote, na ni moyo wake ya kwamba ajibu maombi yako yote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 13 utaona moyo wa Mungu hapo pia, ya kwamba Mungu anataka kukujibu ombi lako lote. Ukisoma sura ya 16 ya Injili ya Yohana utaona jambo hilo hilo, ni moyo wa Mungu kukujibu maombi yako yote. Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 23 hadi mstari wa 24, ni moyo wa Bwana. Labda kama hujaomba, lakini hapa Biblia inatuambia Mungu anajua yote, hata hatuna haja ya kuomba. Ndivyo inavyosema ile sura ya 16. Lakini tukiomba tuwe na uhakika ya kwamba atajibu. Ni moyo wa Mungu kujibu haja zako zote. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 8 na wa 9 anatuambia jambo hilo hilo. Anasema, lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 ni kama siku moja. Maana yake kwa Mungu hakuna limitation ya muda. Mungu hafungwi na muda. Kwa hiyo hauwezi kuwa ukisema muda amechelewa, wala hauwezi kusema amewahi. Kwake hafungwi na muda. Muda ni kwa ajili yetu sisi wanadamu. Lakini mstari wa 9 anatuambia jambo la msingi. Anasema Bwana hakawii kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia. Hii ni maandiko. Biblia inasema Bwana hakawii kutimiza, kujibu ahadi alizokuahidia kama unavyofikiri au kama utakavyofikiri. Anasema kama wengine wao wafikiriavyo. Lakini inatupa sababu. Anasema bali huvumilia kwenu. Huvumilia. Kwa hiyo ukiona kama Mungu amechelewa, ukweli ni kwamba hajachelewa. Ukweli ni kwamba anavumilia. Anavumilia nini? Biblia inatuambia maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote waifikirie toba. Mungu anavumilia nini? Anavumilia uandae moyo wako na mazingira yako kupokea majibu ya maombi yako kwa njia ya toba. Kwa njia ya toba. Kwa nini? Kwa sababu moja ya sifa ya nguvu za Mungu ni kwamba ni two-sworded edge, ni silaha ambayo inakata kuwili, ni upanga ukatao kuwili. Na maana yake nini? Two-edged sword, upanga unaokata kuwili, maana yake ni hii. Zaburi ya 99 mstari wa 4 nafikiri, anasema nazo nguvu za Bwana hupenda hukumu. Maana yake ni kwamba Mungu anapoachilia nguvu zake kwenye maisha yako, moja ya kitu zinafanya ni kuchunguza kwanza kama kuna uasi, kama kuna dhambi, kama kuna kutokumtii Bwana. Na kama kuna kutokumtii Bwana, unaweza kujibiwa maombi yako, lakini ujue Mungu ni Mungu wa haki. Na kwa sababu ni Mungu wa haki, atakupa majibu ya maombi yako na ataadhibu uovu, ataadhibu iniquity iliyoko. Nawaambiaga watu siku zote namna hii, kwa umri wangu huu mdogo na kusoma kwangu maandiko, nimekuja kufanya conclusion moja ya kwamba God is not fair. God is not fair. Usije ukatafuta fairness kwa Mungu. God is not fair. God is just. Mungu ni wa haki. Yaani maneno mawili tofauti. Fair, unajua kama unatazama mpira ni ile mtu amekukanyaga kidogo, refari anaona kwa kakosa haka nikisimamisha mpira nitazua taharuki haina maana. Unakaa chini unalalamika, refari unyonyosha mikono, anakwambia simama, endelea na mchezo. Nikakosa lakini kadogo. Kwa hiyo anakuwa fair. God is not fair. God is just. Mungu ni Mungu wa haki. Kwa hiyo anahukumu sawasawa na haki. Kwa hiyo ukiomba akaona anastahili kukujibu, atakujibu. Na akikujibu haizuii ya kwamba akikuta kuna shida kukuadhibu. Sasa huu mstari unasema Mungu hakawii. Ukiona ni kama amekawia, anavumilia. Neno la Kiingereza limetumika pale linasema he is long suffering. Long suffering. Anaugua, anapata maumivu ya ndani. Kwa nini hakujibu? Ni kama vile mtoto ambaye yuko tayari kuzaliwa lakini hatoki.
Unapata tabu kwa sababu muda umefika, maumivu ni makali, mtoto hatoki. Mungu anakuwa kwenye hiyo hali. Ni kama kuku anataka kutaga, hana mahali pa kutaga, anahangaika, anahangaika, anapiga kelele mpaka atage. Mungu anakuwa ni long suffering, anaumia. Kwa nini hautengenezi mazingira yako ili ujibiwe maombi yako? Lakini ni moyo wa Mungu kujibu maombi yako. Kwa hiyo usiende na fikra ya kwamba Mungu hataki kujibu maombi yako. Kwa nini nimekwambia hivyo? Nimekwambia hivyo kwa sababu huu mstari tulivyousoma katikati ya wiki, ule wa waraka wa kwanza wa Yohana unaosema huu ndio ujasiri tulio nao. Nilikwambia lile neno ujasiri Kiingereza cha kawaida limetafsiriwa kuwa neno confidence. Na nikakwambia unajua lugha mbili kubwa zimetafsiriwa au zimetengeneza Biblia, Kigiriki na Kiebrania. Na kwa Kigiriki lile neno confidence au ujasiri ambalo limeletwa Kiswahili, nilikwambia lina maana kubwa sana, linaitwa parrhesia. P A R R H E A S I A, parrhesia. Parrhesia, tafsiri pana ya Kiingereza, maana yake ni freedom of speech. Freedom of speech, uhuru wa kujieleza au uhuru wa kuongea. Na kwa hiyo nilikwambia hapo katikati ya wiki unaweza ukabadili ule mstari ukasema kwa kuwa tuna uhuru wa kuongea mbele za Bwana, basi tuna uhakika ya kwamba tukiomba sawasawa na mapenzi ya Mungu anasikia, na kama asikia tunajua ya kwamba tumepata yale tuliyomwomba. Lakini nilikwambia parrhesia au freedom of speech inakuwa guided na mambo kadhaa manne. Moja ya jambo la msingi sana la kuzingatia ni kuangalia na kujua ya kwamba unaomba au unataka kuongea kwa mtu mwenye mamlaka. Mtu anayedai haki ya kuongea au anasema ni haki yangu ya kujieleza, kimsingi hasemi kwa mtu aliye chini yake, anasema kwa mtu ambaye ana mamlaka au ana nafasi ya mamlaka zaidi yake. Kwa hiyo moja ya utaratibu wa ili upokee hiyo haki ambayo lile neno linatufundisha ni kuenda kwa hofu, kwenda kwa hofu, kwa heshima kwa huyo unayemwambia nina uhuru wa kujieleza. Unisikilize, tumejifunza katikati ya wiki, hata kama una haki ya kujieleza hauwezi kwenda kwa kuwa mtovu wa nidhamu kwa mwenye mamlaka. Warumi sura nafikiri ya 3 nilikusomea inatuambia hilo. Kwa hiyo ni muhimu sana ujue kwamba Mungu ni Mungu mwenye nguvu na lazima uende kwake kwa hofu na kutetemeka, ukijua ya kwamba moyo wake umekusudia kukujibu mahitaji ya maombi yako. Na ukienda na fikra hiyo, una uhakika ya kwamba utabaki kwenye kicho cha Bwana na kufungua milango ya Mungu kujibu maombi yako. Haleluya. Haleluya. Ukisoma Mathayo sura ya 7 mstari unaojua, mstari wa 7, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 nafikiri na wa 8, moyo wa Mungu ni kujibu maombi yako. Unasema mtumishi, huo ni mstari tunaojua kila siku. Ni kweli. Lakini angalia ule mstari tena. Ukiangalia ule mstari utagundua msisitizo wa Mungu ni kujibu maombi yako. Msisitizo wa Mungu ni kujibu maombi yako. Angalia mara ngapi? Mara 6 kwenye mstari huo Mungu amesisitiza ya kwamba anataka kujibu maombi yako. Ni moyo wa Mungu kujibu maombi yako. Angalia Mathayo 7 mstari wa 7 na wa 8. Biblia inasemaje? Ombeni nanyi mtapewa. Mara ya kwanza. Tafuteni nanyi mtaona. Mara ya pili. Ukiona umejibiwa, ukipewa umejibiwa. Bisheni nanyi mtafunguliwa. Mara ya tatu anasisitiza, ukiomba utapewa, ukibisha utafunguliwa, ukitafuta utaona. Anathibitisha ya kwamba utajibiwa. Lakini haishii hapo. Kwa nini aweke msisitizo wa namna hii? Mstari wa 8 anaendelea na huo msisitizo. Ni kwa sababu ni Mungu anayetaka kujibu maombi yako. Mstari wa 8 anarudia tena, anasema kila ombaye hupokea. Msisitizo wa 4 kwenye mistari miwili, naye atafutaye huona. Msisitizo wa 5, naye abishaye atafunguliwa. 6 times in 2 verses Mungu anasisitiza kila unachomuomba yuko tayari kukujibu. Huyu ni Mungu ambaye yuko tayari kujibu maombi yako. Haleluya, haleluya. Ukiona hayajajibiwa, chunguza mambo mengine 7 yaliyobaki. Kuna shida mahali unahitaji kuirekebisha, lakini usiondoe hiyo fikra kwa Bwana. Angalia jambo la pili. Jambo la pili ambalo unahitaji kucheck ukiona ni kama haja zako, ahadi za Mungu hazijatimia japokuwa umeomba, Tazama msukumo, tazama msukumo wako wa maombi, tazama msukumo wako wa maombi kabla na wakati wa maombi. Tazama msukumo wako wa maombi kabla na wakati wa maombi. Hilo ni jambo la msingi sana. Na msukumo wako lazima uendane na ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 tumesoma ya kwamba ukiomba sawasawa na mapenzi, sawasawa na mapenzi, uwe na uhakika ya kwamba Mungu atajibu. Kwa hiyo msukumo wako kabla ya kuomba, yale unayoyaomba yawe sawasawa na ahadi za Mungu, yawe sawasawa na neno la Mungu, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Sura ya 3 mstari wa 21 na wa 22, ile waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 21 na wa 22, naye anatuambia neno hilo hilo la kwamba unahitaji kutazama msukumo wako wa kimaombi kabla na wakati unaomba. Na nitalizungumza huu mstari baadaye kidogo, lakini unaweza ukauandika. Ni muhimu sana uangalie. Nitakusomea Yakobo, waraka kwa Yakobo, kwa sababu ya muda unisamee nakimbia, lakini chukua maandiko yatakusaidia. Waraka wa Yakobo sura ya 4, waraka wa Yakobo sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi wa 3 unasema, vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu? Anasema, angalia mstari wa pili, hali yako au msukumo wako kabla ya maombi na wakati unaomba. Anasema mwatamani wala hamna kitu. Huo ndio msukumo waliokuwa nao, wanatamani lakini hawana kitu. Mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu. Alafu anasema kwa kuwa hamuombi. Kama hawaombi maana yake ni kabla ya maombi. Msukumo wao kabla ya maombi ni kutamani. Msukumo wao kabla ya maombi ni kutamani, kufanya vita. Na anasema hamwezi kupata kwa staili hiyo, mnahitaji kuomba. Lakini angalia mstari wa 3 unaendelea kusema hata mwaomba. Kwa hiyo kabla ya kuomba, nini msukumo wako? Nini msukumo wako? Tamaa. Nini msukumo wako? Kujionyesha. Nini msukumo wako wa hicho unachokiomba, wa hiyo ahadi ya Mungu kabla ya maombi? Alafu anasema hata mwaomba. Kwa hiyo tena unapoanza kuomba, nini msukumo wako? Kwa sababu mstari unasema hata mwaomba wala hampati. Kwa nini? Anasema kwa sababu mwaomba vibaya. Maana yake hamuombi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mwaomba vibaya, hamuombi sawasawa na ahadi za Mungu, sawasawa na neno. Kwa hiyo chunguza mtazamo wako kabla ya kuanza kuomba na unapoomba, wakati unaomba, nini msukumo wako kwa Bwana unapotaka kujibu maombi yako? Hiyo ni muhimu sana, itaamua Mungu akujibu, kwa sababu anasema mwaomba hampati. Kwa lazima ucheki huo mtazamo. Jambo la tatu, kitu cha tatu cha kuchunguza, tazama msukumo wako wa matumizi ya matokeo ya maombi yako. Tazama msukumo wako wa matumizi ya matokeo ya maombi yako. Matumizi ya matokeo ya maombi yako. Nini haja ya moyo wako ukishajibiwa maombi? Mungu akikujibu leo ujenge hiyo nyumba nzuri, nini msukumo wako? Mungu akikujibu leo upate hiyo gari nzuri, nini msukumo wako? Dada, Mungu akikujibu leo upate huyo mume handsome unayemuomba, nini msukumo wako ukishampata? Unataka kujionyesha una mume mzuri, una mke mzuri, au unataka kuishi kwenye ndoa ya kimungu? Nini msukumo wa matumizi ya matokeo? Vile ambavyo unataka kutumia matokeo ya kile unachokiomba kitaamua Mungu akujibu au avumilie kutokujibu. Kwa hiyo yeye ni Mungu anayeona mwisho tangu mwanzo. Ataona kuanzia unavyoanza kuomba msukumo wako wa mwisho. Na kwa hiyo ni muhimu sana ualign msukumo wako wa kutumia matokeo hata kabla hujaomba. Uweke kwenye akili yako, Mungu akikujibu anakujibu efutumie kwa sababu gani? Tumejifunza hapa katikati ya wiki nzima ya kwamba msukumo mkubwa mkubwa wa Mungu ni kama miwili. Mmoja, kufanya imara agano lake. Mungu akikupa mafanikio ya kiuchumi, anataka uokovu wako usiharibike. Huo ni msukumo wa kwanza. Msukumo wa pili, anataka kuendeleza ufalme wake. Kwa hiyo kila kitu Mungu anachokubarikia nacho, kusudi la kwanza, msukumo wako wa kwanza wa kukitumia, linda uokovu wako. Msukumo wa pili, kanisa, mwili wa Kristo.
Mwili wa Kristo unautunzaje kwa hivyo ambavyo Mungu amekubariki navyo? Nje ya hapo una hatari sana ya kwamba Mungu anaweza asikujibu unavyotaka. Ule mstari tumesoma ambao tumesoma wa waraka wa pili wa Petro, mstari ambao tumesoma unaosema Mungu anaugua anapotaka kukujibu, amini wa Yakobo, sole pale waraka wa Yakobo ile sura ya 4 ambako tumesoma, Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu anakuangalia unavyoomba na kwa kweli angependa kukujibu, lakini anasema hata ukiomba hakujibu kwa sababu waomba vibaya. Angalia kipengele cha mwisho, ule mstari wa 3 wa waraka wa Yakobo 4 mstari wa 3, kipengele cha mwisho anaposema kwa sababu mwaomba vibaya. Kipengele kinachofuata anasema ili mvitumie kwa tamaa zenu. Matumizi ya matokeo. Mungu akikujibu unataka kutumia kufanya nini? Kama msukumo wako ni ili utumie kwa tamaa zako, Mungu hawezi kujibu hayo maombi. Kwa hiyo angalia msukumo wa matumizi ya matokeo ya maombi. Hiyo ahadi ikitimia, nini msukumo wako wa kutumia yale ambayo Mungu amekujibu? Itakusaidia sana kuhakikisha Mungu anakujibu maombi yako haraka. Jambo la nne au checklist ya nne ya kuangalia ukiona maombi yako ni kama yamechelewa au hayajajibiwa, angalia hali yako ya kiroho ya kusamehe. Hali yako ya kiroho ya kusamehe. Angalia hali yako ya kiroho ya kusamehe. Biblia imetufundisha wazi ya kwamba kila ambaye hasamehe hatasamehewa. Na ili uweze kupata toka kwa Bwana lazima uwe umesamehe. Lazima uwe umesamehe. Kama usiposamehe, nilikwambia nafikiri Jumapili tulivyoanza na katikati ya wiki nimekupa mifano kadhaa. Mfano kutoka sala ya Bwana ambayo tulisema ni sala ya kikanuni. Mungu anakapokupa riziki yako ya kila siku, baada ya kuomba lile ombi, utupe leo riziki yetu ya kila siku, ombi linalofuata utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana yake unafanikishwa kiuchumi ili uwe na hali nzuri ya roho ya kusamehe. Maana yake uwe na tabia ya uungu kama ambavyo tumejifunza katikati ya wiki. Mungu akikufanikisha kiuchumi, moja ya kitu anachotegemea kiroho chako kiimarike. Moja ya kuimarisha kiroho ni nini? Kuachilia, kuweza kusamehe. Waliokuwepo katikati ya wiki niliwapa mfano wa bwana mmoja kwenye Mathayo sura ya 18 ambaye alikuwa ni tajiri, kuanzia ule mstari wa 23 kuendelea mpaka kule chini nafikiri 30 na kitu. Utakuta habari ya watu wawili. Mtu mmoja alikuwa anamwiwa mfanyakazi wake talanta ya 10,000, Biblia inasema. Hiyo ni Mathayo sura ya 18 mstari wa 20 na Biblia inasema bwana wake alivyomuita ili aweze kutoa hesabu na kulipa talanta 10,000 hakuwa nazo. Biblia inasemaje kule chini? Kama una Biblia kama yangu inasema talanta 10,000 ni kama shilingi 5,000. Maana yake 10,000 mara 5,000, sisi ambao tumepita pita kwenye hesabu kidogo ni milioni 50. Milioni 50 alikuwa anadaiwa wakati huo. Bwana wake alivyomuona hawezi kulipa, huyu bwana anaomba muda, nipe muda kidogo nitafute nitalipa deni yote. Akaona huyu hawezi kulipa, ameshaniahidi vya kutosha. Angalia jambo alilolifanya, wasameheni watu deni zenu. Akamsamehe, akamwambia ondoka zako, nimekusamehe hata usilipe, nenda usije ukalipa, nimekufutia hilo deni. Biblia inatuambia huyu bwana alivyotoka pale, naye alikuwa anamjori, anamdai. Anamdai shilingi ngapi? Dinari 100. Dinari 100 ni sawa na shilingi ngapi? Pale chini Biblia imeandika, inasema dinari moja ni kama senti 75. Maana yake naye alikuwa anamdai mtu shilingi 75. Anadaiwa milioni 50, amesamehewa. Yeye anadai shilingi 75. Akakutana na mtu anayemdai. Biblia inasemaje? Akamshika koo, akamfunga, akampeleka kwa watesaji ili wamlipe. Yaani yeye amesamehewa milioni 50, ameondoka kiroho safi. Yeye anadai shilingi 75. Ana genge la wahuni, wamemshika, wamemtia kwenye defender, wamepeleka mtu kumtia lock up kinyume cha sheria. Mpaka alipe. Anadai kidogo shilingi 75, maana yake hali yake ya uchumi mbaya. Hali yake ya uchumi mbaya kwa nini? Ameshindwa kulipa deni milioni 50, na Biblia inasema huyu bwana alikuwa anaagiza auzwe yeye, mkewe, watoto wake na vyote alivyo navyo ili kulipa ile deni. Maskini yeye alivyomkuta mtu anamdai, angalia, umaskini unakufanya uwe na roho nzito kusamehe. Akashindwa kusamehe. Tajiri alisamehe kirahisi.
Mungu anapokufanikisha kiuchumi, moja ya kitu anakuletea uwezo wa kuachilia na kusamehe vitu. Na Mungu anapotaka kufanikisha kwa ahadi zake, anataka moja ya kitu ambacho lazima udevelop, kusamehe, moyo wa kusamehe. Kwa sababu kwa kadri unavyosamehe Mungu anakubariki. Angalia huu mfano unaokupa. Wajoli wa yule bwana walivyomwambia jinsi alivyofanya, Biblia inasemaje? Biblia inasema yule bwana akaenda akamshika yule mtumwa, akamwambia, wewe nimekusamehe deni yote, wewe umeshindwaje kumsamehe mjoli wako? Akafuta lile deni. Biblia inasema akafuta lile deni, akamkamata akamtia kifungoni kwa watesao, akamwambia mpaka uilipe deni yangu. Na Biblia inamalizia kwa kusema ndivyo ilivyo kwa Baba yenu wa mbinguni, kama haumsamehi watu madeni yao, ninyi pia hamtasamehewa. Okay, hiyo ni habari ya kusamehe. Mimi nataka uone uchumi, nataka uone uchumi kwenye huu mstari. Huyu bwana alikuwa amesamehewa deni, ambacho kingeshika hilo deni lake kuendelea kusamehewa, maana yake ni kwamba angekuwa amepata faida ya milioni 50. Kwa sababu milioni 50 ilitakiwa alipe. Alitakiwa alipe milioni 50. Hakuweza. Angalia, alitakiwa kupata hasara ya mkewe, watoto wake na vitu vyote alivyonavyo viuzwe, ilipwe deni, akasamehewa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hata vingeuzwa vile vitu vyote alivyonavyo, milioni 50 isingefika. Kwa hiyo msamaha wa level ya pili, hauwezi kulipa 50, uza ulivyonavyo vyote. Hata kama nikipata kidogo sawa, nitakuwa nimepata hasara ndogo. Alisamehewa. Nini kingeshika huu msamaha? Nini kingeshika huu utoshelevu wa kiuchumi aliyokuwa ameupata? Moyo wake wa kusamehe. Moyo wake wa kusamehe. Kama angeweza kusamehe ile senti 75, ile shilingi 75 aliyokuwa anadai, alikuwa amepata faida ya kusamehewa zaidi ya milioni 50. Zaidi ya milioni 50 amesamehewa. Kushindwa kwake kusamehe, ule msamaha ulifutwa. Ndivyo tulivyo pia. Kama huwezi kusamehe, Mungu hawezi kukutimiza ahadi ambazo ameziahidi kwako. Hakikisha unakuwa na moyo wa kusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimewambia asubuhi ya kwamba kusamehe kuna ngazi kama tatu. Moja, lazima ujifunze kujisamehe mwenyewe. Lazima ujifunze kujiachilia mwenyewe. Kuna vitu ambavyo havijatokea kwenye maisha yako na ukiangalia unajilaumu ya kwamba ni mimi mwenyewe nilizembea. Ukiendelea kujituhumu na kujihukumu namna hiyo, umefunga kujisamehe, Mungu hawezi kukufanikisha. Kwa lazima ujifunze kujisamehe mwenyewe, ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili, usamehe wengine. Samehe waliokukosea. Hiyo ni ngazi ya pili. Achilia kila mtu aliyokukosea. Ngazi ya tatu, usamehe wazazi, walezi na wazazi ambao ni chanzo cha baraka. Samehe kama kuna kosa, samehe. Kwa nini? Kwa sababu Biblia iko wazi. Hakuna mtu anaweza kubarikiwa huku duniani kama yuko kinyume na wazazi wake, wao wameokoka au hawajaokoka. Biblia iko wazi, plain and clear. Waheshimu baba yako na mama yako upate kuwa na heri na baraka nyingi duniani. Haisemi wameokoka au hawajaokoka. Kwa hiyo kama unashika wazazi wako useme walinitenda vibaya, hawajaokoka, walinionea sana nikiwa mtoto mdogo, hiyo sio biashara yako. Hiyo ni biashara yao na Mungu wao. Biashara yako wewe, hao ni wazazi wako. Unahitaji kuachilia. Haleluya. Itakusaidia pia kuachia vifungo vya ukoo kama viko. Lakini ngazi ya nne ya msamaha ni toba. Ngazi ya nne ya msamaha ni toba. Kwa hiyo kwenye hii pointi ya nne, hakikisha unaangalia hali ya moyo wako kwa kusamehe. Pointi ya tano, ongeza toba, ongeza toba, ongeza toba. Ni ngazi ya nne ya kupata msamaha. Ongeza toba. Toba ni wewe na Mungu wako. Kama una watu pia ambao uliwakosea, kuwaomba wakusamehe ni sehemu ya toba. Kuwaomba wakusamehe pia. Wewe unahitaji kusamehe watu, na kama wako uliowakosea wakusamehe, lakini pia kurekebisha hali yako na Mungu. Ule waraka wa pili wa Petro tumeosoma sura ya 3 mstari wa 9, Biblia inasemaje? Biblia inasema Mungu hakawii. Mungu hakawii, lakini anavumilia. Kwa nini? Kama nimevyokuambia mwanzoni, anavumilia ili akupe nafasi ya kuifikiria toba. Kwa hiyo ukiona Mungu ni kama hajajibu, hata kama unajichunguza unaona hauna shida, muombe Roho Mtakatifu akusaidie sana. Endelea kuomba toba, endelea kuomba toba, endelea kuomba toba. Kadri unavyoomba toba, Kadri unavyoomba toba, kile kikwazo, kile kiambaza ambacho kimewekwa cha kufanya maombi yako yazuiwe kitaondoka na Mungu atakujibu. Haleluya. Miaka fulani mingi kidogo tukiwa chuoni, tulikuwa kwenye mkutano wa mtumishi mmoja wa Mungu Jangwani. Na nafikiri Biafra, sio Jangwani, Biafra. Kaka mmoja akaja kwenye ule mkutano. Mimi na wenzangu tulikuwa kwenye timu ya watu wanaoombea. Alivyokuja yule kaka, kila mtu ameombewa, yeye sio kwamba ameanguka mapepo nguvu za giza, amekuja mwenyewe kwenye tenti la waombaji. Amesubiri karibu kila mtu ameombewa, yeye amekaa. Ukimuuliza anasema mimi wa mwisho, mtaniombea baadaye. Baada ya muda akawa analia sana, analia sana, analia sana. Tulivyomuuliza una shida gani? Akatusimulia, akasema watumishi, nimepata ukimwi, nimepata ukimwi. Ni kijana mdogo, umepataje ukimwi? Akasema mimi nimekuwa mwaminifu kwa Bwana, nikaanza kuimba kwaya. Maisha yangu toka nimezaliwa sijawahi kuzini. Lakini alikuja huyu dada mmoja kwenye kwaya, nikaanza naye mahusiano. Tumeenda na haya mahusiano mtumishi, nikaanguka dhambini kwenye dhambi ya uzinzi siku moja mara moja, asikiaye na afahamu. Baada ya hapo nafsini mwangu nikajisikia kuumia, sina amani. Mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu baadaye nikajisikia kwenda kupima, nikajikuta na ukimwi na HIV. Anasema nimeomba, nimemweleza Mungu nilivyokuwa mwaminifu, lakini nimepima juzi tu bado upo na hali inakuwa mbaya. Tulishindwa kuomba wote, tukajikuta tunalia, wote tunajikuta tunalia. Mimi na rafiki yangu tukamwambia, ushauri tunaokupa, nenda nyumbani, wacha na sisi tukaombe, kesho njoo tuombe. Kwa hiyo tulivyoondoka tumefika chuoni, tukakaa hostel, tukaanza kuomba, tukaomba, tunamwombea yule ndugu na rafiki yangu mmoja, tukamwombea muda mrefu. Baadaye tukapata amani ndani ya kwamba mkienda kesho ombeni toba pamoja na yeye. Kwa hiyo tukafurahi siku hiyo, tukafika pale Biafra kwenye hema, tumekaa, akaja. Tukamwambia ndugu, tunahitaji kuomba toba, tunahitaji kuomba toba. Na tukaomba naye toba kwa muda mrefu. Tukaomba naye toba, yeye anaona ni kweli mimi nimekosea kidogo hivi. Mungu kwa nini tu asingeniepusha? Analalamika. Analalamika. Ondoa kulalamika, weka toba. Baada ya maombi yale ilikuja amani ya ajabu sana. Kwanza kwake, baadaye kwetu. Siku iliyofuata alivyoenda kupima, alikuja na cheti kimeandikwa negative. Kimeandikwa negative. HIV imeondoka, jambo ambalo silisahau maishani mwangu. Nachotaka kukuambia nini? Toba, toba ni mkono wa kupokelea. Toba ni mkono wa kupokelea. Waibrania sura ya 4 mstari wa 16, Biblia inasemaje? Inasema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri. Kwa ujasiri, kwa ujasiri, perasia, confidence, kwa ujasiri. Kwa nini tukikaribie? Tunakikaribiaje? Tunakikaribia ili tupate neema itakayotusaidia kupata mahitaji, maana yake hali yetu ya kiuchumi. Lakini ndio tunakikaribiaje? Ule mstari umesema mkikaribie kwa rehema, kwa rehema. Tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, kwa rehema, ili tuweze kupata neema itusaidiayo kupata mahitaji. Kwa hiyo kiko kiti cha neema kujibu maombi yako, na Mungu yuko tayari kujibu maombi yako, maana ni neema ya kwamba Mungu anakujibu. Mkono wa kupokelea toka kwenye hicho kiti ni rehema, ni rehema. Maombolezo sura ya 3 22 hadi 24 ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii. Rehema zake ni mpya kila asubuhi, uaminifu wake ni wa milele. Kila asubuhi Mungu amefungua dirisha la rehema ili uombe toba na uwe na ujasiri wa kwenda mbele zake na kupokea haja zako zikiwemo za kiuchumi. Mungu akujalie katika jina la Yesu kuwa na moyo wa toba. Mungu akujalie katika jina la Yesu kuwa na moyo wa toba. Haleluya, haleluya. Jambo nafikiri la tano kama sikosei, au la sita, sina hakika, nimeshapoteza namba, lakini naamini wewe unaandika. Lakini jambo jingine la kuchunguza, ujue ya kwamba njia ya kupokelea mahitaji yako ni Yesu pekee. Njia ya kupokelea hizo ahadi ni Yesu. Nje ya Yesu hakuna kujibiwa kwa ahadi. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 20 tumeutumia hapa katikati kwenye semina. Ule mstari unasemaje? Unasema maana ahadi zote za Mungu Ni kweli katika yeye, ili ndani yake huyu Yesu Kristo tuweze kusema amina. Nilikwambia hapa katikati ya Yesu, katikati ya wiki, chanzo cha baraka, cha ahadi, cha majibu ya maombi yako ni Mungu Baba. Njia ya kupokelea hizo ahadi ni Yesu Kristo. Nguvu ya kukuwezesha kuzipokea ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo usidharau njia. Usidharau njia. Ile Injili ya Yohana tumesoma kwenye somo letu la kwanza sura ya 14, Biblia inasisitiza mara nyingi wakati wanafunzi wake wanamuuliza, unaona mstari tuliosoma, wanamwambia sisi tutaijuaje njia wakati hatujui uendako? Anawaambia mimi ndimi njia na kweli na uzima. Kwa hiyo njia ya kupokelea ni Kristo Yesu peke yake. Hakikisha una abide kwenye hiyo njia. Nje ya Kristo Yesu ni ngumu mno kupokea mahitaji yako. Na unajua ule mstari, tafsiri ya New International Version, Biblia ya Kiingereza ya New International Version inasema no matter how many promises are in Christ, haijalishi ni ahadi nyingi kiasi gani tunazo, Biblia inasema those promises are yes, ni true katika Kristo, within Kristo. Napenda kile kipande cha mwisho kinasemaje? So that we may be able to say amen, ili tuweze sisi kusema amina. Maana yake anayechagua ahadi na njia ya kupitia ni Yesu. Yeye akishatuchagulia na njia ya kupitia kwake akakubali zipite, sasa sisi tunapokea uwezo wa kusema na iwe hivyo. Amin haipo kama hatuko ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la saba kama sikosei, jambo la saba tunamaliza dakika chache zijazo. Jambo la saba la kuchunguza, kama unaona maombi yako yamechelewa kujibiwa, hakikisha unavunja na kuharibu nguvu za giza, nguvu za giza zinazozuia majibu ya maombi yako. Wapendwa, nimewaambia katikati ya wiki, mara unapotambua ahadi ambazo ni sahihi kwako, ukaanza kutafuta Mungu azitimize, umetangaza vita. Na sio vita ndogo. Vita ya kiuchumi si ndogo, kwa sababu Ibilisi anajua ukiwa vizuri kiroho chako kimepoda, ukiwa vizuri ufalme wa Mungu utaendelea. Ni vita ngumu sana. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho kitazuia majibu yako ni nguvu za giza. Na kwa hiyo maombi ya vita, yale yanaitwa maombi ya vita, ni ya muhimu sana kufanya hapa. Sharti ufanye. Mfano mzuri Danieli, wote nyie najua ni wasomaji wa Biblia. Ile Danieli sura ya 9 sura ya 10, unajua Danieli aliomba majuma matatu, siku 21 kamili, Biblia inasema. Alivyomaliza maombi yake akapumzika. Siku ya 24 malaika Gabrieli anamletea majibu ya maombi. Angalia jambo anamwambia Danieli, Mungu ni yule yule jana, leo na hata milele. Kanuni yake, kabla hujaomba umejibiwa. Unapokuwa katika kunena anasikia. Huyo ndio Mungu, ndio moyo wake. Kwa hiyo malaika anamwambia Danieli, toka siku ya kwanza ulivyotia moyo kuomba, maana yake ulivyoipokea hiyo ahadi ukasema amin, ukakubali kwamba ni ya kwako, ukaanza kutafuta ufahamu wa jinsi ya kuitekeleza, Mungu alijibu. Mungu alinituma nikuletee majibu. Angalia, siku 24 nimechelewa kuja kwako. Kwa nini? Mkuu wa Uajemi alinipinga, nguvu za giza, wakuu wa anga walipinga, mpaka Mikaeli akaja kumsaidia. Angalia, Biblia inasema sio tu amenisaidia, ameniacha nije, nimemwacha Mikaeli hapo juu anapambana na mkuu wa Uajemi. Kwa nini? Kwa sababu vita ipo, ukijifahamu, ukijitambua, ukianza kutekeleza inaendelea. Ukipokea majibu ya maombi, vita inaendelea. Nilishangaa sana nikisoma kipengele cha mwisho sura ya 10 cha ile mistari, nafikiri mstari wa 24 kama sikosei. Biblia inasema Gabrieli alipokuwa anamwaga Danieli, anamwambia Danieli, baada ya kukupa haya majibu narudi tena, narudi mbinguni, lakini narudi hapo katikati naenda kupigana na mkuu wa Uyunani. Kuna mkuu wa Uyunani lazima nipambane naye ili nirudi. Maana yake vita inaendelea hata baada ya maombi yako kuja. Yule mkuu wa Uajemi ukisoma kibiblia alikuwa ni mkuu mwenye nguvu kuliko wa Uyunani. Alikuwa ndio strongest mkuu kwenye anga kwa kipindi hicho. Mkuu wa Uyunani alikuwa na nguvu chini yake. Lakini haimaanishi haikuwa vita. Bado ilikuwa ni vita ambayo Gabriel alihitaji kupigana aungane na Mikaeli ili aweze kurudi mbinguni. Wewe sio wa tofauti, mimi sio wa tofauti, sisi sio wa tofauti.
Kanuni ni ile ile. Kadri ambavyo ahadi zako zinaanza kumanifesti, zinaendelea kumanifesti, kudhihirika, vita iko kabla, vita iko wakati wa kupokea, vita iko baada ya kupokea. Kwa hiyo ishi maisha ya kupigana vita. Haleluya, haleluya. Mwezi wa pili nafikiri kule Kijichi nilifundisha somo ambalo linasema hatua 6 za kumshinda Ibilisi. Ukipata muda pita pita kwenye hizo akaunti za YouTube, kuna vitu vingi vinaweza vikakusaidia. Imeandikwa Word Eternal Ministry ile akaunti. Tuna basi letu la huduma pale nje, kama spelling zinakusumbua unaweza ukakopi. Lakini moja ya kitu ambacho nawaambia wapendwa mwaka huu na msisitizo Mungu aliweka ndani yangu ni kuwaambia ya kwamba falsafa ya mafanikio ya ulimwengu huu wa nuru ni anayepambana na kushinda ndiye anayemiliki. Haleluya. Falsafa ya ulimwengu wa roho, anayetawala ni yule aliyepigana vita akashinda. Ukishindwa vita hauwezi tawala. Hauwezi tawala. Nilishangaa sana nikaona mstari mmoja kwenye kitabu cha Hesabu. Biblia inasema kama ilivyoandikwa katika chuo cha vita vya Bwana. Chuo maana yake kitabu. Chuo maana yake kitabu. Kwa hiyo unajua, kwa kusoma Biblia kuna baadhi ya vitabu haviko kwenye Biblia kwa sababu kadhaa kadhaa. Moja ya kitabu ambacho hakipo kwenye Biblia kinaitwa Chuo cha Vita vya Bwana. Kwa hiyo kuna kitabu itakiwa tuwe nacho kinaelezea vita vya Bwana. Na unajua Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20, nafikiri mstari wa 20 au 15, anasema vita si vya kwetu, vita ni vya Bwana. Ninatamani sana ningeona hiki kitabu, kwa sababu inawezekana kina mbinu nyingi za kutusaidia kushinda vita. Lakini pengine kingekuja tungeboteka, maisha yetu yangekuwa kama vile tunaona mepesi. Kwa hiyo inawezekana kimetawanywa tawanywa kwenye Biblia kwa maeneo mbalimbali, lakini maisha yako ni vita, ni vita, na hakikisha unapigana hiyo vita sawa sawa ili kuwa na ushindi. Jambo la mwisho la kukusaidia, jambo la mwisho la kukusaidia, shukuru, ongeza shukurani, ongeza shukurani kwa Bwana. Ukiona ni kama maombi yako yamechelewa, ongeza shukurani, ongeza shukurani, ongeza shukurani. Acha kulalamika. Wengi tusipojibiwa tunalalamika, Mungu mbona umeniacha? Mbona ulisema utanipa mwaka huu? Mbona unalalamika? Achana na hiyo njia ya Habakuki, achana na hiyo njia ambayo kidogo impoteze Ayubu. Wewe ongeza shukurani, kuwa kama Ibrahim. Warumi sura ya 4 mstari wa 20 na 21. Itazame hiyo ahadi. Ukishaitazama muamini Bwana ya kwamba yeye aliyeahidi anaweza kukutimizia. Usiondoe macho yako hapo. Ibrahimu akaitazama ile ahadi na Mungu akatimiza. Mambo matatu yatakusaidia kuwa na moyo wa shukrani siku zote. Jambo la kwanza, sadaka ya shukrani. Hakikisha unatoa sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani itautiisha moyo wako ili usiinuke ukamsahau Bwana. Kwa sababu kila unavyotoa katika vitu ambavyo Mungu amekubariki, unawaambia moyo wako, ninajua chanzo ni Mungu, ninajua chanzo ni Mungu. Kwa hiyo unapomshukuru, toa sadaka ya shukrani. Jambo la pili litakalokusaidia, ushuhuda. Ushuhuda. Anza kumshuhudia Mungu ya kwamba imekuwa kwa imani. Anza kumshuhudia Mungu ya kwamba imekuwa kwa imani, itakusaidia. Endelea kutoa sadaka, endelea kutoa ushuhuda, lakini imani na saburi. Endelea kusubiri huku ukiamini. Endelea kusubiri huku ukiamini. Ni muhimu sana. Wengi tunataka mambo yatokee kwa muda tunaotaka. Na Petro anasema wakati mwingine muda wa Mungu ni sahihi zaidi ya muda wetu. Kwa lazima ujifunze muda wote kuendelea kumtazamia Bwana na kuendelea kusubiri. Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Waebrania, waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema namna hii. Waraka kwa Waebrania sura ya 6 mstari wa 12. Biblia inasema ili msiwe wavivu, maana yake usipoteze nguvu ya kuendelea kufuatilia unachotakiwa kufuatiliwa, bali mkawe wafuasi, bali mkawe wafuasi wa hao, angalia, wazirithio ahadi. Wale wanaorithi ahadi tumejifunza hapo katikati ni wanaopokea ahadi na zinadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ili usiwe mvivu, uwe mmoja wa watu ambao wanapokea urithi wa ahadi. Biblia inasemaje? Unafanya hivyo kwa njia gani? Mambo mawili: kwa imani na uvumilivu. Kwa imani na uvumilivu. Sura ya 10 mstari wa 36 wa Waebrania, kwa saburi. Unapokea kwa saburi, kwa imani Kwa uvumilivu. Mchakato jana nimekuambia wa kupokea, unapoiona ahadi amini moyoni. Ukishaamini moyoni, anza kuiweka kwenye matendo. Pasipo matendo imani imekufa. Unapoweka kwenye matendo, endelea kutazamia, endelea kutumaini. Kuna muda wa kusubiri, na pengine ni kwa faida yako, pengine ni kwa faida yako. Kwa hiyo muda wote endelea kutumaini, muda wote endelea kutumaini. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati mtimilifu ambao Bwana katika huo anaachia majibu ya maombi yako, na yakija kwa staili hiyo yanakuwa ni majibu yaliyokomaa yatakayokufaa katika siku ambazo Bwana anakupa duniani, wala hayatakuwa ya maangamizi. Tunavyomaliza mwaka huu wa 2025, Mungu katika jina la Yesu akupe uvumilivu wa kusubiri hiyo ahadi ya Bwana hata itakapotimia. Na tunapoenda mwaka ujao, kama nilivyokuambia, mwaka wa ongezeko mara 1000, Mungu ainue miguu yako akusimamishe kwenye huo mwamba wake, ukatumaini ya kwamba Bwana atakuongeza mara 1000 katika jina la Yesu. Mungu atakuongeza mara 1000 kwenye elimu yako katika jina la Yesu. Atakuongeza mara 1000 kwenye kazi yako katika jina la Yesu. Utaongezeka mara 1000 kwenye huduma yako katika jina la Yesu. Mungu akupe msuli na nguvu ya kuvumilia na kusubiri hata hayo yote yatakapotimia. Mungu awabariki sana, muwe na mwisho wa mwaka mzuri. Mungu atupe mwaka ujao mzuri katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana awafanyie nafasi nanyi mkazidi katika nchi, katika jina la Yesu. Amen.